Mkurugenzi Mkuu wa TCRA Dr. Jabiri Bakari amewataka waandishi wa habari na watoa huduma kuzingatia maadili, kanuni na sheria za kutoa huduma hiyo, kwani ina mchango mkubwa wa kuijenga jamii na kuiletea maendeleo, lakini inaweza kuleta madhara makubwa hasa kwa watoto.
Taarifa hizi ambazo mnazizalisha na kuzisambaza kwenda kwa watu, hizi zina impact kubwa sana kwenye jamii zetu, katika masuala yetu yote ya kijamii na ya kiuchumi.
Dr. Jabiri amewataka watangazaji kuwa makini kwa kila kitu kinachokwenda hewani ili kuwalisha watoto maudhui mazuri ambayo yatakuwa na mchango katika ukuaji wao.
Lakini wewe ambaye una broadcast, yani ukitoka kuzungumza jamii yote ya Mwanza imesikia, na kile ulichokisema, hiyo sentence moja tu hiyo ina impact kwenye shughuli zao za kijamii na za kiuchumi na za kisiasa. Unaweza ukaona kwamba effect yake ni kubwa sana. Kama hujakuwa na mtoto, kuna muda mfupi ujao ata exist. Lakini pia nyinyi wote hamtoki hewani hapa, mnatoka kwenye familia. Kwa hiyo unachokifanya chochote kile, kwenye profession yoyote ile, ethically, unapaswa kwanza kutanguliza kujua impact. Yaani wewe kama dereva, ulijiita dereva, huna leseni, alafu umebeba watu, yuko unajiandaa cause problem. If you do the same thing on this field, you are causing a problem. Lakini hii ni long term, kwa sababu inaingia kwenye mental software za watu. Kutokana na umri ambao ile taarifa itamkuta mtu. Inaweza ikamkuta mtu mzima, anaweza akachekecha, mental software ikaiachia hapo hiyo taarifa. Lakini inaweza ikamkuta mtoto wako na familia yako, ambayo mental software yake mchakato wake una absorb kama ilivyokuja. Kwa maana nyingine, wewe in the long term, hata kama utakufa, wewe umesababisha athari ya kudumu ya hiyo taarifa, athari iliyoletwa na ile taarifa ya kudumu kwa wale wote waliopata taarifa hiyo. Sijui mnanipata? This is the effect you are causing. Short term yake ni shilingi 10,000 au 20,000 uliochukua kwamba toa hii. Kwa hiyo umekula chips siku hiyo. Lakini long term yake umeharibu watu wa kutosha na familia zao pamoja na familia yako, na watakao kuwa watoto wako na wajukuu wako. Wewe umecontribute katika kuwa mess around. Sio mnaipata? That's the long term. Lakini short term, you took the money. Of course, as usual, hela ikiingia mfukoni lazima itaisha. Do whatever you do, it will go. You will eat, it will go. Lakini huku umeacha damage ambayo to some people it's permanent damage. Na hiyo kosa halikuachi for long time. Ndio hivyo hivyo programu ambayo zamani ilikuwa imekuwa program itoke kwenye TV na radio usiku, ikiachiwa for a means of technology, it just goes around, na wengine inawafikia kwenye simu, na wengine wanaosema sisi tunaishi kisasa wamewapa smartphones watoto. Kwa the programs goes around straight. It's a technology imefacilitate movement na speed ya taarifa kutoka sehemu inapozalishiwa kwenda kwa mlaji kwa haraka sana na kwenda kwa walaji wengi kwa muda mfupi. Kitu kinachotokea Mwanza leo hapa, tukipress button hapa, tukimaliza tukipress button, kiko Marekani, kiko Japan, kiko everywhere.
Pamoja na mambo mengine, mkurugenzi mkuu wa TCRA amewataka waandishi wa habari wa kanda ya Ziwa Kutumia vema uchumi huu wa kidigiti kwa kuwa wabunifu katika uzalishaji wa maudhui.
Kwa hiyo mko ni wanahabari wa Mwanza, hii society ni ya kwetu, familia ni ya kwetu. Kwenye uchumi huu wa kidijiti unakuja na opportunities nyingi sana. Kuna fursa nyingi sana zinazoletwa na mawasiliano na uchumi huu wa kidijiti. Na nikienda mwisho, niwakumbushe kwenye website yetu, kila mwisho wa kota, kila mwisho wa siku 90 tunatoa taarifa ya mwenendo wa sekta. Na sasa hivi taarifa hii inapatikana kwa lugha zote mbili, lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza.